Heart of Lion. Mimi nataka kuongelea hii story ya msichana wa Ruto.
Nyongise wuoyo.
Tulia. Okay, kwa majina ni Heart of Lion.
We, Eunice, what is wrong bwana?
Amenunua viatu Deno.
We,
Bwana, kama unataka kuongea please.
Chapchuta.
Hapa ni kwa bunge. Just go.
nataka kuongelea story ya msichana Ruto. Hii ni story ingine funny sana. Daddy Owen amekuwa akipiga nduru, akilia, akilia anataka bibi. Mpaka akaenda Nigeria. Mpaka karibu akapotea mpaka kwa mitandao. Akapata kasichana kengine kanajiita Charlene, katoto ka Ruto. Sasa katoto ka Ruto tena, sasa hii kame ile sijui kameona tena nini Daddy Owen ana utamu. Tena ndio huyu ameenda kwa Daddy Owen, kwa nani, kwa Benin, pastor mwenye amekuja mjanja, anaenda kumnongonezea kwa masikio ati amuombee anataka bwana. Akishwali. Hii ni kuaibisha hata baba yako. Wewe unawezaje? Wewe ndio ulikuwa unalia. Unalia. Sasa hii umepata msanii ambaye anaimba gospel. Sasa hii sasa umeona msanii wa gospel hatoshi, sasa hii unataka bwana mwingine. Unaibisha wazazi wako. Unaenda kusema ati uombewe. Ati unaanguka kifafa kifafa hapo hivyo ndio watu waone mapepo yako ndani yako. Wacha tukwambie msichana Ruto, wewe Charlene. Wacha kuaibisha Wakenya na wacha kuaibisha babako. Wewe wacha kukua mfano mbaya kwa wanadada. Wewe ulishapata Daddy Owen na Daddy Owen akutoshe. Mbona unataka tena mabwana wengine? Mbona unataka mwanaume mwingine? Unaenda sasa kuacha Daddy Owen. Kwani Daddy Owen utamu imeisha? Ile asali ilikuwa na Daddy Owen imeisha. Baby baby imeisha, honey imeisha, sweetie imeisha, machungwa imeisha, peremende imeisha. Ndio kwa maana sasa umeenda kufuata unataka bwana mwingine. Unataka Daddy Owen sasa raundi hii aenda alilie South Africa. Unataka Daddy Owen raundi hii aenda alilie wapi?
Kama mnataka pelekwe patanisho.
Maana Daddy Owen ndio huyo amelia muda mwingi hata akaacha kuimba gospel.
Charlene Ruto anataka patanisho.
Sasa hii sasa Charlene mmeshapatana, Daddy Owen ameingia mpaka State House.
Si ni wao Daddy Owen ataenda patanisho.
Sasa Daddy Owen sasa State House mguu imekatika sasa. Hautaingia State House sasa. Maana sasa Charlene ndio huyu ameenda, pastor ameletwa, mwenye amekula rasilimali za Wakenya, ameenda sasa amemwambia kwa masikio, pastor niombee, nataka bwana. Sasa kwa hivyo ile kitu tunakuambia wewe Charlene, wewe umekuwa ni mwanamke mwenye eleweki, wewe umekuwa ni mtu ambaye ni kiruka njia, wewe ni kama chura anatoka kwa maji tena anarudi. Wewe umekuwa yani unashangaza. Mimi nakwambia tu yani Charlene Ruto, hata mpaka mimi nashangaa, hata mpaka hata mimi pia mimi siwezi kukatia, kwa sababu kama unakatia na Daddy Owen na ndio huyu tena umeachana na Daddy Owen, sasa unataka nani? Ama unataka ama tukupeleke kwa mwanamuziki mgani?
Anataka Mjaluo.
Hata ningesema Embarambamba lakini hapana. Lakini kwa sababu hata Embarambamba hata kupenda. Maana hata Embarambamba pia atakupenda. Maana Embarambamba hata kama anarukarukanga hata kupenda Charlene. Kama umeruka ndio hiyo unaachana na Daddy Owen. Na Daddy Owen ndio huyo ni msanii wa gospel. Hata alikuwa anafaa kuwa hapo Nyayo Stadium. Sasa ile pastor anaomba hapo, pia Daddy Owen pia alikuwa anafaa anaanguka chini na mapepo kama wewe, ili sasa muunganishwe vizuri. Na by the way, huyu pastor si angeunganisha tu Charlene na Daddy Owen, ili sasa ile mapepo tu itoke kabisa, waoane wakae pamoja. Hiyo ni tabia mbaya. Ile kitu tunakuambia Charlene, hiyo ni tabia mbaya. Kaa na Daddy Owen, wacha kutuaibisha. Daddy Owen mwana efwe. Eori muluya ngesie. We kova mkhana wa Ruto. Mbulano onyolo nyore mkhasi. Oyo si ni mkhasi da bwana. Omaro khwaibisha Baluya. Oyo ni kiruka njia. Obo ni busiru kabisa. Obo ni bujinga kabisa. Chenye tunasema Charlene umeshatuaibisha na hatutaki.